Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Ni vijana wa kiume wenye nguvu na machachari linapokuja suala la utafutaji wa fedha. Wanahakikisha hawapotezi muda kuwachelewesha kwenye kazi zao ili kupeleka mkono kinywani na kuhakikisha uchumi wa nchi unapaa zaidi.
Jamii nzima itaniangalia, zamani nilikuwa wapi?
Kwanza anapoteza muda.
Kwa umri nilionao sasa hivi umeenda, majukumu ndio yamejaa.
Lakini vipi linapokuja suala la mahusiano na afya zao?
Mkimaliza matendo ya ndoa kumpangusa ni shida. Yule amefanywa tohara ndio safi, kupangusa tu. Yule hajafanywa tohara kupangusa ni shida.
Hapo baadaye utamuona mtaalamu wa afya.
Yule mwanaume anaweza kupata vile virusi vya papiloma. Sisi kwa kawaida wanaume huwa viwaathiri, lakini wanaweza kuvibeba kwa keria wakapeleka kwa mwanamke.
Tukizungumzia suala la tohara kwa wanaume na umuhimu wake kiafya, makala hii imefanyika mkoani Geita ambao ni moja ya mikoa ya kipaumbele kwa taifa katika utekelezaji wa kampeni hiyo. Tohara kwa mwanaume ni upasuaji mdogo unaohusisha ukataji wa ngozi inayofunika kichwa cha uume. Ni moja ya njia za zamani za upasuaji katika historia ya mwanadamu. Kwa mujibu wa takwimu za wanaume kufanyiwa tohara mkoani Geita mwaka 2020 kwa kuanzia mwezi Januari hadi Disemba zinaonyesha kuwa ni wanaume 47,000 tu katika mkoa mzima wa Geita walikubali kufanyiwa tohara. Bodaboda, kundi linalohimizwa zaidi kufanya tohara kutokana na hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, kutoka kijiji cha Bukoli, kata ya Bugogo, Geita vijijini, wao wanaona ugumu wa suala hili ni kutokana na sababu za kiuchumi na imani potofu.
Sasa kuna madhehebu baadhi wanakuwa na imani ya hivi mambo ya tohara huwa wanafanyiwa Waislamu.
Kutoa ile nyama yangu kwa kweli nimepewa na Mungu. Sasa ile kuitoa inakuwa ni kazi sana kuitoa.
Nikienda kufanyiwa tohara nikae siku 7 au mwezi afanyi kazi, manake anakoswa mambo mengi.
Tayari una mke umeshaoa, unaenda kufanyiwa tohara. Pia hapo na yenyewe ni changamoto ndani.
Kuna sehemu nyingine tohara yani ni hela kabisa. Tena kwa watoto kama huyu anatoa 10,000 ili atahiriwe.
Pamoja na ugumu huu ambao wao vijana wanauona, ni ukweli kuwa wanapata tabu kiafya pia linapokuja suala la mahusiano.
Unaweza ukakutana na binti, yani kwanza hata katika kitendo wewe mwenyewe unaweza ukaogopa. Aidha mnaweza kuzima taa, alafu mwisho wa siku akikugundua yanaweza akaishia mapenzi hapo hapo.
Minza, jina ambalo sio halisi ili kuficha nasaba ya mhusika, ni moja kati ya wanawake wengi mkoani Geita wanaokutana na wanaume ambao hawajafanyiwa tohara. Kwa uzoefu wake anafahamu umuhimu wa tohara, ingawa kuna ugumu kumshawishi mwanaume.
Nilimshauri akakataa. Alisema yeye anajitosha nguvu zake. Akienda kufanyiwa zitazidi tena kupita hapo. Akasema atanisumbua.
Unaishi naye vipi sasa?
Naishi naye tu hivyo hivyo tu, kwa maana tu tunaaminiana wote. Namsafisha mimi mwenyewe. Kwa vile nimeshachagua wa hivyo hivyo nitafanyeje? Kwa maana mkimaliza matendo ya ndoa eneo lake la asili kumsafisha. Si ni shida hadi mfanye hivi. Kama mmefanyiwa tohara hamna hata shida.
Kama wewe ulishawahi kukutana na wanaume wa aina tofauti, ambaye hajafanyiwa tohara na ambaye amefanyiwa tohara, tupe uzoefu wako. Tuanzie na ambaye hajafanyiwa tohara, ilikuwaje, na ambaye amefanyiwa tohara?
Yule hajafanyiwa tohara sio tamu zaidi na nguvu nyingi hamna. Yule amefanyiwa tohara ni tamu.
Katika suala lolote linahusiana na afya ya mwanadamu, hasa kwenye kuhusisha mwili wake, watu wengi huweka imani potofu. Wapo vijana ambao wanakataa tohara kwa kuwa hawajui tu ngozi ile itapelekwa wapi baada ya kutolewa.
Huku vijijini imejawa na imani potofu sana. Maswali ni mengi sana kwa vijana. Tunaona kufanya tohara, madudu yetu yanaendaga wapi?
Ile ngozi ni kama mfano, nachukua mathalan, labda mguu ukitakiwa mguu labda utolewe au kidole kingolewe, yani kimeharibika vibaya kiasi kwamba kinatakiwa kingolewe. Wanateketeza. Na ndio hivyo hivyo shughuli zinafanyika kwenye tohara. Kama ndio sehemu ambavyo watu wanapata ajali, unatolewa kiungo kinaenda kinatupwa kwenye incinerator, vinachoma, vinateketezwa. Ndio hivyo hivyo na sisi kwenye tohara tunafanya. Kwa hata ile ngozi na sisi tunaiteketeza hivyo hivyo.
Mzee Kapi Akiba mwenye watoto wa kiume 6 anasema watoto wake walifanyiwa tohara wakiwa shuleni na hapo ni baada ya wahamasishaji kupita. Lakini mzee Emmanuel Mihambo yeye anadai imani potofu ni sababu hasa ya kuwachelewesha watoto wake wa kiume watatu kufanyiwa tohara.
Wakati ule watu walikuwa bado hajaelimika, tulikuwa tunasikia tu kwa Uislamu, kwa Muislamu lazima kule patimizwe. Watoto wangu niwafanyia tohara, lakini walifanya kama wako wakubwa, wengine darasa la 4, wengine la 3, lakini tohara ni kitu kizuri sana. Labda kama wanataka kusherekea, lakini akiwa amefanyiwa tohara lazima magonjwa yatakuwa kimbali.
Kutakuwa na familia fulani ambao wanakuwa wanafikiri kwamba ukifanyiwa tohara panaweza pakasababisha maumbile kuwa madogo au kupunguza nguvu kabisa za kiume. Na kingine ule woga tu wa watu. Kwa mfano mtu anapokuwa ameshafikisha miaka 20, ina maana kitu hicho anakuwa anaona kama vile pana uaibu fulani. Maana panakuwa na maumivu kule chini, ina maana atakuwa anatembea anahangaika anahangaika mpaka inaleta picha ya kama vile kunyanyapaliwa kwamba amefanyiwa tohara huyo, si unamuona.
Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, tohara kwa mwanaume hupunguza hatari ama uwezekano wa kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kiasi cha 60%, kwa sababu uwepo wa govi huweka mrundikano wa seli ambazo huvutia virusi vya ukimwi. Pia tohara hupunguza hatari ya kupata maambukizi yanayofanywa kwa njia ya kujamiiana. Tohara pia inaweza kukinga na saratani ya uume, ni kinga ya matatizo kadhaa ya afya ya uume na govi, mfano uvimbe, uchungu, kutoka kwa makovu na kuvimba kwa kichwa cha uume. Lakini wakati mwingine hukinga kubana kwa govi na kusinyaa kwa nyuma kwa govi. Usafi wa uume kwa njia ya urahisi pia na inakubalika kisayansi na kitamaduni. Daktari Kibaba Michael kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita anaelezea faida za tohara.
Usafi, hiyo ni faida ya kwanza ambayo ni ambayo haihitaji hata research au haihitaji utafiti wowote. Faida nyingine kubwa ambayo ndio ilipelekea mpaka nchi ika roll out program ya tohara katika mikoa hii 17 ni tafiti ilionyesha kwamba anafanyiwa tohara ana uwezo kuwa amejikinga kwa 60% dhidi ya maambukizi ya VVU endapo atafanya ngono ambazo salama na mtu ambaye ameathirika na VVU au ukimwi wenyewe. Faida ya tatu possible, ile ngozi inaweza kabeba bakteria. Kwa hiyo akishafanyiwa ile tohara ni vigumu sana bakteria kujificha kwenye ile ngozi na kusababisha aweze kupata infection. Faida ya nne naweza kuzungumza, inasaidia kuzuia maambukizi ya saratani ya mlango wa kizazi kwa mwanamke, kwa sababu tunasema kama mwanaume anaweza kupata vile virusi vya papilloma, lakini haviwezi kumwathiri yeye kibiolojia, lakini anaweza kuvipeleka kwa mwanamke na yule mwanamke akapata madhara makubwa.
Katika harakati hizi za kuhamasisha na kuendelea kutoa elimu ya tohara, wapo wadau ambao wanashirikiana bega kwa bega na serikali kuhakikisha adhma hii inafanikiwa. Paulina Majogoro, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Neliko Tanzania, anaelezea ni mbinu gani wanazitumia kuhakikisha elimu hii ya tohara inawafikia watu wote vijijini na kwa wingi zaidi.
Elimu hii tunaitoa kupitia mikutano ya hadhara. Elimu hii tunaitoa kupitia vyombo vya habari. Tunavitumia kwa kiasi kikubwa sana kutoa elimu hii kwa jamii kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa upande wa wanaume, tunasisitiza sana wanaume waende kwenye tohara. Tunaowagusa sana ni vijana wa kiume, tuseme ni wanaume kwa ujumla, lakini pia hatuachi nyuma akina mama, kwa sababu akina mama nao wana kundi kubwa la watoto wa kiume wanaowalea wakiwa wadogo, na kama unavyofahamu malezi ya mtoto kwa nchi za Afrika zote asilimia kubwa yanamtegemea mama. Kwa hiyo akina mama pia tunawahamasisha sana kuwapeleka watoto wao wa kiume waende wakapate tohara.
Awamu ya tatu ya kampeni ya tohara kwa wanaume nchini inayotekelezwa kwa mwaka wa fedha wa 2021-2022 inatarajiwa kuwafikia zaidi ya 90% ya wanaume ambao hawajafanyiwa tohara mkoani Geita. Kitengo cha udhibiti ukimwi mkoani Geita, ambacho ndicho hasa wahusika wakuu wa hamasa hii ya tohara, kupitia kwa mratibu Daktari Kibaba Michael, anatuelezea ni nini mpango wa mkoa wa Geita katika kuhakikisha suala hili la tohara kwa wanaume linaendelezwa na hatimaye afua hii kufanikiwa.
Kwa hiyo serikali imetutengenezea hii operational manual ya sustainability kuhakikisha kwamba mikoa na halmashauri zote Zinaweza kuadapt hizi shughuli za tohara ziwekwe kwenye mipango yao ya kazi, kiasi kwamba hata siku ambapo Marekani ikiamka akasema kesho hakuna shughuli hapa, sisi kama halmashauri, kama mikoa tuweze kusustain shughuli, tuweze kuziona. Tusitegemee kwamba kila siku lazima mdau atatusupport. Kwa hiyo ametujengea mindset fulani ambapo tumeshakaa vikao kama sisi kama mkoa wa Geita, tumekaa vikao vinne mpaka ndani ya hizi wiki mbili. Tumekaa na waganga wakuu wa halmashauri na wa stakeholders wote ambao wanahusika na mambo ya tohara. Tumepitishana kwenye hiyo operational manual namna gani ambayo tunajipanga kama halmashauri, kama mkoa, kuhakikisha kwamba hizi shughuli sasa tunaziweka kwenye mipango yetu inayokuja, kwamba halmashauri ikitaka kufanya outreach waweke vifungu vya per diem kama kulipana per diem. Halmashauri ikitaka kununua hizi seti za kufanya tohara waweze kuweka kwenye mipango yao, waweze kununua wao wenyewe kujisimamia taratibu. As times goes possible, huwezi kujua mdau anaweza kaondoka ka phase out, hatuwezi kujua, lakini shughuli za baadaye lazima ziendelee kwa sababu za kwetu na tunaziona sisi na wananchi ni wa kwetu, lazima tuwatumikie wapiga kura wetu.
Ni Daktari Kibaba Michael akitukamilishia makala hii iliyoangazia tohara kwa wanaume mkoani Geita. Jina langu ni Zuhura Makuka, hadi wakati mwingine, kwa heri.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.